Aina tano ya kuvumiliana ndani ya ndoa. Haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna kipindi ambacho kama unaishi na mwanamke ama mpo katika ndoa, basi huwa kuna kipindi huwa kinatokea cha kuvumiliana. Sasa kuna aina tano za kuvumiliana. Aina ya kwanza ya kuvumiliana ni aina ya kuhofia, yani kuvumiliana kutokana na jamii itaonaje pale mnapoachana. Hii ni mojawapo ya aina ya kuvumiliana. Na pia aina ya pili ya kuvumiliana ni aina ya kuvumiliana kwa sababu mna watoto. Hii pia ni mojawapo ya aina ya kuvumiliana. Na pia aina ya tatu ni aina ya kuvumiliana ya kuhofia kuwakwaza wazazi. Hii pia ni mojawapo ya aina ya kuvumiliana. Na pia aina ya nne ya kuvumiliana ni aina ya kuvumiliana kutokana na biashara ambazo mmezifungua pamoja. Hii pia ni mojawapo ya aina ya kuvumiliana. Na pia aina ya mwisho ya kuvumiliana, kuhofia kugawana zile mali kutokana na jinsi ambavyo mmezipata. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya kuvumiliana. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kupata yani kufahamu hilo jambo kwamba kuna watu wanavumiliana kwa sababu ya aina hizi tano za kuvumiliana. Kama unahitaji ushauri ama video za kufanya faragha, kisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36, na kama utakuwa nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.